Ingewahi kupaka mpani, lakini ndio hivyo. Kule nyuma kwa tushamaliza.
Tayari.
Ah. Babu vipi?
Lakini wajukuu zangu, nina maneno nataka niwaambieni.
Story tena hizi. Hapo na story.
Hii ya leo sio story. Hii ni halisia. Kila natoka hapa na kwenda huko mitaani, huwa nina mipango yangu ya kupata pesa.
Ni kweli.
Na ninazitafuta hizo pesa au ninazitaka hizo pesa kwa sababu nataka nifanye nauli. Unaona? Nataka nifanye nauli niende nyumbani Kyela.
Wao babu watakaondoka utache mji.
Ndivyo, lakini unajua maisha ya huku nayo kwa umri huu uliofikia sio nzuri kwangu. Sababu huku mbona huku kwenu na kuna matatizo yake, eh? Ukifa hapa kutaka eneo la kuzikwa hela, wachimbaji makaburi hela. Kwa nini bwana? Ni afadhali nimeona nirudi kwetu Kyela, kule kuna mashamba yangu ya urithi, eh? Na mashamba yangu mimi mwenyewe. Basi nikifika kule boheri, sidaiwi na mtu. Ila kuna neno kalizungumza ule babu, amekuwa kama mfalme njozi. Ha? Sijui amejuaje. Ni kweli mimi nitaondoka hapa, nyinyi nitawaacha hapa, utakuwa ni mji wenu huu. Tena nataka muishi kwa amani na salama, asiwasumbue mpumbavu yoyote hapa. Mipaka mmekulia hapa, ni mwaijua kule nyuma, huko mbele na ubavuni. Basi wasumbue mchinzi yoyote hapa. Nyinyi kaeni kwa amani na salama, basi Mwenyezi Mungu akiwajalia mtabadilisha huu mji muishi kwa amani na salama. Ila mtakaposikia babu yenu huko kafa na nini, mkijaliwa naomba mje mnizike wajukuu zangu, lakini kama mkujaliwa basi nendeni.
Sababu ukienda huko utakumbuka kurudi kweli huko.
Lakini mimi na hakika kwamba hata ukienda kule huwezi kukaa kwa sababu kule unajua kakaa mtu kakaa Tanga mpaka afika umri huu alafu kule asahau kurudi, atarudi tu.
Ah, nakutana na mtu anatembea kule kamkamata na kurudi.
Maana Watanga bwana eh? Amna, mimi naamini Tanga lazima atarudi tu. Sasa kule nyewe si Wasafa kule?
Hapana, Wasafa wako barabara kubwa, kama unakwenda mpakani huko, wapi una njia ya Zambia huko ndio wako Wasafa.
Ah.
Huko sisi ni Wanyakyusa.
Babu, si bwana tunakutokea kila la heri ukienda, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi huko kwa safari
Namjua mzee.
Amina, amina,
yako. Ukija ukuta kufanya mabadiliko makubwa tu hapa ya nyumba hii.
amina.
Nimepiga msauzi kote hapa.
Sawa, na hata mimi ndivyo ninavyoombeni usiku na mchana, ila basi kwa vile siwaambii hamuelewi tu. Mungu awajalieni kila la kheri.
Kitambo.
Niendeleza ama nirudie tena. Ninapenda kama hivi mnavyoishi kupendana, mpendane dumu daima.
Sisi tunapendana, hata mimi nampenda sana ndugu yangu. Sema tu ndugu yangu ameliza matatizo yake binafsi.
Yasiwepo, yasiwepo. Unaona sasa ndio sio nataka hayo.
Tutamalizana. Tutamalizana matatizo yetu mimi na wewe kijana wewe.
Haya, haya.
Babu, huwa alijamwili tu.
Eh? Hamna ligi ya mwili matusi hayo.
Hayo sasa hayo.
Makulingia mwili matusi hayo. Kipi ninacholigia mimi?
Haya bwana twende.
Ah, ndio ushafika?
Vipi?
Niambie.
Ah, hakika kikubwa kama nini unachungulia bibi?
Chelewa. Vipi ndugu yangu?
Ah, vipi?
Safi bwana.
Oh, niambie.
Uoneaje?
Fresh na kwa.
Unaweza kufunga?
Hamna, ataupakata usi unaenda nayo mwingine. Kwani wampeleka Kyela nini?
Sasa naweka mbele tu hapo.
Eh, wampeleka stand jamaa.
Narahisisha bwana. Vipi kwamba na mshikaki bwana?
Eh.
Ah, serikali ina shida.
Una shida nini?
Sasa ikai na shida mwenyewe hujavaa helmeti. Wewe kama fana sheria serikali ungevaa kwanza helmeti ndugu yangu, eh?
Kuna watu wanakula na serikali bwana.
Hata sisi kuna serikali.
Ah.
Weka mzigo, chukua uweka hapa mbele hapa. Sasa mzee. Babu.
Basi baki salama ndugu wangu.
Ah, inshallah tuwe safari njema.
Kama alivyoambia.
Asubuhi sana.
Asubuhi sana? Mwanaume mpaka muda huu kweli umelala. Mimi nimetoka nimerudi, nimetoka nimerudi, bado umelala tu je. Je, ni sasa kwamba huo bwete bwete ambao ulikuwa unaishi na babu, babu sasa hivi hayupo. Niko mimi na wewe. Angalau ujikaze basi. Ushakuwa je, umri unazidi kusogea.
Jamani, mbona unapenda kuongea sana?
Ndio swala kupenda usingizi je, itakutia umaskini. Wewe muda wote umelala tu jamani, muda hajuliki mchana, hujui usiku, kulala tu kwako. Nilikuwa mimi nikitoka nimeenda huku na umetoka umeenda huku, tukirudi kitu pamoja. Sasa swala kulala unaliendekeza hivi namna hii kweli? Usingizi utakuletea umaskini. Hebu toka bwana. Ukitoka utakutana na malaika baraka akubariki. Wewe unalala ndani maana yake nini? Utafikiri utafanikiwa hivi kwa wewe?
Hebu ondoke yani. Unaponisakama sisi. Ah, mbona kusaraha?
Mimi nakusakama ili ukae vizuri.
Sema sana bwana.
Nakusakama ili ukae vizuri. Hivyo unavyofanya sivyo. Badilika. Wewe mwanaume jitume.
Unapokuwa unapata muda wa kulala, unapata muda wa kufikiria mengi sana. Unajua kutembea tembea bila malengo sana sifuri tu. Yaani bure, ni bure kabisa. Kwa hiyo ukatembea kufanya lolote. Sasa wewe unaambia tangu umetoka unafanya nini mpaka sasa hivi?
Ni ile mimi natoka naenda kutafuta 200 shilingi 50 naleta muda tunatumia. Wewe unalala muda wote. Unafikiria nini unachokifikiria wewe? Badilika. Mimi nakwambia kweli badilika. Tukitoka tutoke wote.
Sasa hivi unaendaje?
Achana mimi naenda kutembea.
Angalia sasa. Njoo njoo njoo. Yaani hayo ndio hayo. Au sio hapa onda zako. Yako ndio hayo ndugu yangu. Wewe wakafe ndio hayo tu. Afu sasa sema angalia sana wewe pia.
Bwana mkuu askari. Alafu mimi jibu sasa kwa oi oi. Kwa mwanangu na mpango gani? Kitu juhudi yake tu binafsi. Imekuwa kuna wivu, kuna
Kwani kaje huyo?
sete shati.
Nenda chini, usilete ujinga. Nenda chini. Nenda chini usilete ujinga ajua. Oi, oi, hem twende. Nenda chini basi. Pala. Ah, sikia. Ansikia. Utapigika. Sawa. Ah. Yaani wewe ukujui sisi. Sisi tunaweza kufanya kitu chochote na mtu yote asiongee.
Ah, basi sawa basi.
Fala. Amka utembee zako. Chukua ondoke fala wewe. Hebu ondoka fala nini?
Ni babe poa. Subiri jua litoke tupigane. Si mvua tu bwana wenyewe. Jua likitoka.